Baraza la Mkoa wa Pwani tumeketi, ikiwemo kuna ajenda ambayo ya swala zima la vijana ambao walifanya vurugu ama waliandamana kipindi cha uchaguzi. Swala lile lilituchanganya sana kwa sababu ni kipindi ambacho tuna ajenda moja na ajenda yetu ilikuwa ni uchaguzi na si ajenda nyingine. Lakini vijana wale hawakuona uthamani wa uchaguzi, wakaona uthamani mkubwa sana ni kuandamana. Sasa jambo hili tumekaa kama baraza la mkoa na kanuni inavyotuelekeza namna baraza kujua kazi zake, tumeamua baraza, wale vijana wote ambao waliandamana tumejiridhisha, kwa sababu kamati ya utekelezaji ilishuka chini kuja kuwahoji, na hao vijana wapo ambao walitoa ushirikiano, lakini pia wapo ambao walitoa ushirikiano hafifu. Sasa sisi kama baraza tumeamua kulingana na vitendo vile ambavyo wamevifanya wale wote, na kwa kujiridhisha kulingana na tumewahoji, tumeamua katika vijana 15 walioshiriki kwenye hayo maandamano ambayo wamekiuka kanuni na maadili ya uongozi, tumeamua kati ya vijana hao 15, vijana 11 tumewasamehe, lakini tunatoa onyo, sio msamaha wa bulebule. Tunaamua kuwasamehe na tutawapa barua za onyo. Lakini wapo vijana wanne ambao kamati ya utekelezaji tulipowahoji walionekana wazi wazi wale 11 kuwataja hao vijana wanne. Sasa sisi tunasema Umoja wa Vijana ni tanuri la kuoka viongozi wa sasa na wa baadaye. Lakini wanasema samaki mkunje angali mbichi. Tunahitaji tukunjane mapema kabla ya kufika mbali zaidi. Tumeamua hawa vijana wanne ambao wametajwa sana, tumeamua sisi kama baraza la mkoa wa Pwani kuwasimamisha uongozi mpaka hatua nyingine za chama watakazochukua vinginevyo. Lakini sisi kama Umoja wa Vijana, kulingana na kanuni yetu imeturuhusu tuwasimamishe hao vijana. Kwa hiyo sisi hao vijana ambao wanne, Abdalla Nunda, katibu
Kata gani? Kitomondo,
kata ya Kitomondo,
wilaya ya Mtwara.
ndugu Omali Mataka,
Kata ya Vianzi.
hao ni vijana wa wilaya ya Mkuranga jamani, sawa? Ndugu vyombo vya habari, ni vijana wa wilaya ya Mkuranga na tukio walilifanya ndani ya wilaya ya Mkuranga na ofisi ya chama ya wilaya ya Mkuranga. Ndugu Omali Mataka, mwenyekiti wa kata ya Vianzi. Ndugu Mosi Siri, katibu kata Mtambani. Ndugu Rehema Kyuta, katibu hamasa. Kwa hiyo baraza limeona hawa wanastahili adhabu ya kusimamishwa. Lakini pia kwa kuwafuatilia sana, wapo watu ambao wako nyuma yao ambao kikanuni ya Umoja wa Vijana hatuna uwezo wa kuwaadhibu, ila tunaamini kabisa uongozi wa juu kabisa wanao uwezo wa kuwaadhibu.
Na itafikia na tutapeleka taarifa zetu kwa viongozi wa juu juu ya huyu mtu ambaye ama watu ama kikundi cha watu inawatumia umoja wa vijana ndani ya wilaya ya Mkuranga kwa maslahi yao binafsi. Sisi umoja wa vijana maslahi yetu ni Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya, sio maslahi ya mtu binafsi. Sasa sisi tunasema kamati ya utekelezaji pamoja na wajumbe wenzangu wa baraza la mkoa, hawa wenzetu ambao waliwatumia hawa vijana vinara, tutafanya utekelezaji na taarifa zitafika vyombo vya usalama, vyombo chama, lakini pia tunaomba pia vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kuwa walikuwa wameanza kuwahoji hawa vijana, na tunawaomba tena waendelee kuwahoji, kwa sababu mtu kama ana uwezo wa kutoa kauli, anatoa masaa matatu, atachoma ofisi ya wilaya moto, ni mtu hatari sana. Kwa hiyo lazima matakwa yake yatekelezwe. Kama hayakutekelezwa, atafanya maamuzi ambayo si mazuri na hayaleti picha nzuri. Sasa sisi tutaendelea kupeleleza na kuchunguza kama vile awali ambavyo tumefanya, na tutaendelea kuchunguza pia hawa vijana wanne tuliowasimamisha, kuangalia mienendo yao ya kila siku, kwa sababu hatujawafukuza wanachama, tumewasimamisha uongozi. Kwa hiyo bado tutaendelea kuwafuatilia mienendo yao ya kitabia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niseme tumesikitishwa sana. Tumesikitishwa sana na jambo hili ambalo limetokea. Lakini pia niwaase vijana wenzangu wote ndani ya mkoa wa Pwani na nje ya mkoa wa Pwani, tujitahidi sana tunapohitaji kuzipeleka kero zetu, tutumie kanuni.
Kama ambavyo mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa wa Pwani ndugu Samaha Seif Said alivyozungumza juu ya jambo hili la vijana ambao wameonyesha utovu wa nidhamu katika kipindi cha mchakato wa uchaguzi. Walikwenda kinyume kabisa na kanuni ya Umoja wa Vijana wa CCM, lakini pia walikwenda kinyume na kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama Baraza Kuu la Umoja wa Vijana mkoa wa Pwani chini ya mwenyekiti wetu ndugu Samaha Seif Said, kwa kauli moja tumeonelea ama tumeamua kama ambavyo mwenyekiti wetu amesema kuwasimamisha uongozi vijana hao wanne ili wakajifunze. Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunatazamwa kama dira na kama taswira katika chama na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi ni wajibu wetu kusimamiana, kuelekezana na kufundishana katika swala zima la kusimamia maadili ya chama, jumuiya na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi sisi kama Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Pwani chini ya mwenyekiti wetu tumechukua maamuzi ambayo tumeona yatakuwa dira na taswira njema kwa chama, jumuiya na taifa letu kwa ujumla.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.